Kwetu sisi kwa ujumla wake naliona kama litatusaidia sana kuenhance ile compliance function. Waajiri wengi wanajificha, tuko nao, hali kadhalika waajiriwa. Kwa hiyo kupitia mashirikiano haya na wakati ambapo tutakuwa sasa tunapata hizi taarifa za cases ambazo zinaenda kule, na mengi katika malalamiko yale huwa pia ni yale yanayohusu michango, waajiri kutowasilisha michango, lakini pia waajiri wengine kutojisajili kabisa na NSSF. Sasa yote hayo yatachochea ukuaji wa usajili kwetu sisi, lakini ukuaji wa contribution. Unaona jinsi ambavyo itatuletea positive effect. Kwa hiyo ni jambo zuri hili, na kusema kweli haya ndiyo malengo ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Siku zote amekuwa akisisitiza sana kuhusu mashirikiano, ushirikiano baina ya taasisi na ushirikiano huu uwe ni ushirikiano ambao una touch kila maeneo na mwisho wa siku swala la kushare taarifa. Ndio maana leo hii wakati tuna saini makubaliano haya basi lakini nafikiri moja ya hatua ambazo zinafuata sasa inabidi wataalamu mkae na kuangalia jinsi ambavyo mifumo yetu taasisi hizi mbili zitasomana. Lakini hali kadhalika ushirikiano huu hauishii hapo, tutaendelea kushirikiana katika mambo mengine mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwezeshaji. Muhimu sana. Muhimu kwa sababu Social Security imebeba maisha ya watu. Na si tu baada ya kustaafu kama wengi wanavyodhani, lakini hata kabla ya.
Majukumu makuu ya Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ni kusuluhisha na kuamua migogoro ya kazi Tanzania bara. Pamoja na migogoro mingine tunayoipokea, watu wanapokuja kuleta migogoro ya kikazi, mojawapo wadau wetu, yani waajiri na waajiriwa, wanakuja kuibua madai ya michango ya NSSF. Aidha mwajiri hakunisajili kwenye mfuko au mwajiri huwa hawasilishi michango yangu, kwa anakuja kudaia kule kwetu. Kwa sababu hizo mbili, kutokana na kutegemeana kwetu, basi tuwe tunashirikishana taarifa. Kwa nini? Kwa sababu mkakati wa NSSF pia ni kuongeza wanachama. Tukaona tukimpa mwanachama mmoja ama wawili ama watatu, itampa nguvu NSSF kumfuata huyo mwajiri, yawezekana na wafanyakazi wengine 500, 1000, huyo mmoja akawa ni mtaji wa kuongeza wanachama na kuwasajili kwa mwajiri huyo. Na makubaliano haya yamebainisha maeneo kama matano, lakini kwa upekee niyazungumzie angalau maeneo matatu. Eneo la kwanza, kama nilivyotangulia kusema, ni eneo la kushirikishana taarifa. Taarifa zisomane, kile ambacho NSSF wanakihitaji kutoka tume wakipate, kiwasaidie NSSF kuwahudumia wateja wake. Lakini eneo la pili ambalo labda niseme utakuwa ni wajibu wa upande wa NSSF, eneo hili ni kuwezesha shughuli za utatuzi wa migogoro ya kikazi ziwafikie wananchi kokote waliko Tanzania bara. Ifahamike, tume itakapokuwa inasuluhisha na kuamua migogoro ya kikazi itakuwa pia inakusanya taarifa za NSSF, kwa sababu kila mgogoro utakaosajiliwa tutataka kupata taarifa kwenye zile nyaraka za kukusanyia taarifa. Manake kutakuwa na kipengele kitakachomuuliza muhusika pamoja na kusajili mgogoro wake, aidha ameachishwa kazi ama anadai haki gani, atuambie pia iwapo ni mwanachama wa NSSF ama sio mwanachama. Eneo la tatu, ndugu mkurugenzi mkuu, ambalo nimeona niliseme kwa msisitizo, ni eneo la uwezeshaji wa vikao vya tathmini pamoja na mafunzo. Umuhimu wa kuungana kwetu sio tu kwa sababu tunatekeleza maelekezo ya viongozi wetu wakuu wanaotaka tuungane katika kuwahudumia wananchi, lakini pia tunaamini kuungana huku kutaleta tija kwa taasisi zote mbili, kutaleta ufanisi, lakini kutastawisha taasisi zote mbili katika maeneo yote ya ushirikiano.
Hivi utajisikiaje ukishuhudia Taifa Stars live bila chenga? Ndiyo, pata nafasi ya kushinda tiketi moja kati ya nne kushuhudia Taifa Stars ndani ya AFCON. Washabiki wa nguvu unaopata historia hii ya maisha nchini Ivory Coast kuanzia Novemba 16 hadi Desemba 15. Weka pesa, beti na uingie kwenye draw ya kuwa mshindi. Siku zote unapata zaidi na Betway. Betway, bab kubwa.